Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, baada ya kuombwa na watu wengi sana nipate kuwaelekeza majina mazuri na ya kisasa ambayo unaweza kumwita mtoto wako, majina ya Kiarabu na ni mazuri kisheria. Kabla tujaendelea, niwakumbushe tu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba tuwaite watoto wetu majina mazuri, lakini pia tumeelekezwa katika vitabu mbalimbali kwamba ukiwaita watoto wako majina mazuri basi jina linaweza likawa likaleta kheri. Inshallah tunaendelea moja kwa moja. Mpenzi mtazamaji wa Nuru TV, usisahau kusubscribe na kulike kupata faida kubwa zaidi. Naam, tunaendelea majina mazuri ambayo ni ya Kiarabu lakini pia yana maana yake. Kwanza kabisa twende tuanze kuyafundisha majina ya kiume. Jina la kwanza Rayyan. Rayyan ni jina zuri kabisa na Rayyan maana yake ni mlango wa peponi. Lakini pia kuna Zain. Zain unaweza kumuita mtoto wako hivyo Zain, maana yake ni mzuri au uzuri au urembo. Lakini pia unaweza kumuita Rami. Rami, Rami maana yake ni mrusha mishale huyo. Mrusha mishale hapo wameandika mwindaji au mpiga mishale sahihi. Lakini pia kuna Nihal. Kwa Kiarabu anasema Nihal, lakini kwa sisi Bongo utakuja kusema Nihal. Nihal pia ina maana nzuri kabisa. Ukiangalia hapo unaambiwa mti unaostawi, chanzo cha uzima. Chanzo cha uzima ina maana ni mti ambao wenye nuru nzuri, wenye kupendeza watu wakitizama. Lakini pia la tano kuna Aridh. Aridh kwa Kiarabu nasema hivyo, lakini kwa Kiswahili atakuja kuita Aris. Aris hili nalo ni jina zuri kabisa, yaani ni jina ambalo lina maana ya wingu la mvua ya baraka, yani mvua yenye baraka ile ambayo inaleta baraka na nuru, ukitizama tu mwenyewe unavutiwa, ni Aridh. Lakini kuna Kais. Kais maana yake mwenye nguvu, mwenye busara, mtoto mwenye nguvu, mwenye busara. Kwa hiyo tukiwaita watoto wetu majina mazuri, basi nao watakuwa ni wazuri katika mambo mbalimbali. Lakini jina jingine unaweza kumuita mtoto wako jina hili Layan. Layan, Layan. Layan nalo ni jina zuri ambalo ni upole, unaweza kusema upole au urahisi, lakini ni jina ambalo zuri sana na Waarabu ni katika majina ambayo yanayotamba kwa kisasa au kwa muda huu. Lakini namba 9 hapo Tamim. Tamim, Tamim, ukimwita mtoto Tamim, lakini kwa huku Bongo ile Tamim lipo, lakini ni wachache sana ambao wanaolijua jina hili. Kwa Tamim maana yake ni mkamilifu. Kwa unaposema Tamim ya Tamim, maana yake unamwambia we mkamilifu, ni jina zuri. Lakini pia kuna Azil. Azil nalo ni jina zuri kabisa. Azil ni miongoni mwa majina mazuri mazuri sana. Kwa hiyo pia unaweza kumuita mtoto wako Azil au Azil, ni jina zuri na maana yake ni mwenye nguvu. Izza anasema Azil ina maana ni mtu mwenye nguvu sana. Sasa tutakwenda kwa upande wa kike. Hayo majina ambayo tuliyataja ni majina ya upande wa kiume, na sasa tunakwenda majina ya upande wa kike. Jina la kwanza Lina ni katika jina ambalo linatamba sana duniani. Jina la Kiarabu, lakini pia lina maana nzuri. Hata Uislamu jina lenye maana nzuri ndio majina ambayo yanayotakiwa, sio mtoto namuita sikujua. Inakuwa kila kitu hakijui, kwa sababu mtoto umuita sikujua, we sikujua we, maana yake kila kitu hakijui. Kwa hiyo tuwaite watoto wetu majina mazuri. Kwa hiyo Lina maana yake ni mwepesi huyo, yani mwepesi inakutokana na layin. Layin maana yake ni mwepesi, lakini pia.